Nairobi.
Na wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta wanaitisha nafasi za kujifunza na kufanya utafiti katika hospitali ya rufaa ya utafiti ya chuo cha Kenyatta. Wanafunzi hao waliokuwa wakiandamana wanadai kuwa vifaa vya taasisi hiyo kama maabara, maktaba na kumbi za mafunzo vimepewa mashirika ya kimataifa. Wanafunzi hao wanadai kuwa wanalazimika kusafiri kilomita kadhaa hadi katika vituo vya matibabu ambavyo havina vifaa muhimu kufanya mafunzo yao. Sasa wanataka hospitali hiyo na chuo kikuu cha Kenyatta kurejeshwa kwa taasisi katika siku 14 zijazo.
We are not seeking just access to the facility. We are seeking its return and ownership reverted back to the university fully. We seek that the KU medical students begin with immediate effect to utilize the hospital for their learning purposes and the repurposed medical school reverted back to KU. Allocation of lecture halls, training personnel, and wards be done at the very earliest before the new semester officially commences on the 2nd of May. Ladies and gentlemen, yes! A system that deprives its children of an opportunity to learn and better their lives and improve their national healthcare capacity is not just corrupt, it is dysfunctional and self-defeating.
I am deeply saddened by the state of events happening at KUTRRH, considering we as medical students do not even have the chance to do our medical electives at the place. Neither do we have any communication regarding internship opportunities that are available, knowing very well that KU is well known for research opportunities, yet we aren't able to access them. We really hope that the university fraternity and the government of Kenya will work hard to facilitate and literally listen to our demands.
I'm sending a clarion call and a stern warning to Professor Paul K. Wainaina, our Vice Chancellor, CS, Ministry of Health, and the President of the Republic of Kenya, that because we love peace and placidity, we have come for a presser. But next time, next time, comrade, next time, next time.
What we have done here today is just a tip of the iceberg. It's just a tip of the iceberg. It is just a rehearsal. If this is not acted upon, we will come back here, we will come back again, and we shall not rest because comrades are tired. Comrades are tired. Comrades power. Comrades.
Kwingineko, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amewataka viongozi wa eneo hilo kukoma kutumika kuwashambulia kisiasa waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Akizungumza hii leo, Savula amesema ni kupitia wawili hao eneo hilo litanufaika kutoka serikali kuu. Savula ametaja hatua ya Rais William Ruto kufutilia mbali mpango wa ubinafsishwaji wa viwanda vya sukari kama hatua kubwa ya kufufua sekta hiyo.
We have